Ndugu wapendwa watazamaji wa PMP Gospel TV, tunawashukuru sana kwa jinsi ambavyo mnafuatilia video zetu na jinsi mnavyozidi kutoa maoni mbalimbali jinsi ya kuboresha. Tunawashukuru sana, tunawapongeza sana kwa kweli kwa jinsi mnavyotoa maoni yenu. Basi ni wakati mwingine tena, siku hii ya leo Mungu ametupa kibali ili tuweze tena kujadili mambo mbalimbali. Nashukuru kwa video zilizopita za mchungaji David Mbaga, za mchungaji Geoffrey Mbwana ambazo mmekuwa mkiziangalia, natumaini zimekuwa ni nzuri na zimewavutia. Leo mtakuwa na mimi mwinjilisti Ruben Kitaa. Nimepata tena neema ya kuzungumzia habari ya hili gonjwa ambalo linatikisa dunia nzima, ambalo linaleta hofu kila kona. Sasa hivi inazungumziwa corona. Kila ukipita kati ya watu wawili watatu lazima utasikia wanazungumzia neno corona. Sasa sisi kama Wakristo wajibu wetu ni nini? Sisi kama Wakristo wajibu wetu ni nini? Ndio tuzungumzie hili swala sasa, mtazamaji wangu. Sisi kama Wakristo, kwanza maandiko kabisa yanasema Mungu anaangalia mkamilifu mmoja asimame katika hema ili Mungu aweze kuuponya mji. Ndugu mtazamaji, Mkristo, wewe ndiye mkamilifu wa Bwana anayekuangalia ili usimame katika hema aweze kuuponya mji. Majanga yanapotokea ya namna hii, moja kwa moja ni kwamba kuna mahali ambapo sisi wanadamu hatujakaa sawa na Mungu. Majanga kama yanapotokea, ujue kabisa kuna mahali ambapo sisi kama wanadamu, sisi kama Wakristo hatujakaa sawa na Mungu. Tukiangalia hata katika nyakati za Biblia, wakati wana wa Israeli wanapigwa, ni wakati ambapo walikuwa wamemwacha Mungu, lakini wanapomrudia Mungu, Mungu anakuwa yuko upande wao na wanashinda. Jukumu letu sisi kama Wakristo nyakati hizi kwa ajili ya kupambana na hili gonjwa ni wakati ambao tunatakiwa tusimame katika hema ili Bwana aweze kuuponya mji. Tunasimamaje katika hema? Huu sio wakati wa kufanya vitu vingine zaidi ya kumrudia Mungu, kutubu, kuomboleza, kumlilia Mungu. Tumuite kama alivyosema katika Yeremia 33 na ule mstari wa 3, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Bila shaka tunahitaji kumuita Mungu, tunatakiwa kumlilia Mungu, tunatakiwa kutubu, kujiangalia, kujichunguza, ni wapi ambapo tumekosea, ni wapi ambapo tumetoka kwenye mstari, ili turudi kwenye mstari, tutembee katika njia za Bwana ili Bwana atuponye. Ni wakati ambao tunatakiwa kumuita Mungu, kuzililia zile nchi ambazo zimeathirika sana, nchi ambazo hawamjui Mungu. Ndio wakati huu sasa, jukumu letu sisi wa Kristo kumuita Mungu. Mungu, tunakuita, angalia ndugu zetu wanavyoangamia, angalia kule China wanavyoangamia, angalia kule Marekani, angalia kule Italia, angalia kule Hispania na nchi nyingine zote, siwezi nikazitaja kwa muda huu na kuzimaliza. Tuzililie ili na wao waweze kumjua Mungu, ili Mungu aweze kuwaponya, ili Mungu aweze kutuponya na hili gonjwa. Ninaamini kabisa, ndugu mtazamaji, usiwe na hofu, usiwe na hofu na huu ugonjwa, bali uwe na hofu na Mungu, kwa sababu ukishakuwa na hofu na Mungu, ugonjwa huu si kitu kwake, ugonjwa huu si chochote kwake. Unajua, kila mwanadamu ana mawazo yake. Jambo linapotokea analiangaliaje, analitafsiri vipi? Kuna wengine ambao wanasema kwamba huu ugonjwa Ni wa kutengenezwa. Mimi kama mimi binafsi siwezi nikawakatalia, bali mimi ninachojua katika dunia kuna falme mbili. Kuna ufalme wa Ibilisi, Shetani, na kuna ufalme wa Mungu. Hivi vitu vyote ambavyo vinatengenezwa kwa ajili ya kuangamiza wanadamu, vyote viko katika ufalme wa Ibilisi. Na nikukumbushe kitu kimoja, wewe Mkristo, wewe ni askari wa Yesu. Tukisoma katika maandiko kitabu cha Yeremia ile sura ya 51 na ule mstari wa 20, wewe Mkristo ni rungu la Bwana kwa ajili ya kuziangamiza na kuziteketeza zile kazi za Ibilisi. Kwa hiyo jukumu lako wewe Mkristo ni kwa ajili ya kuangamiza ufalme huu wa giza. Kama wametengeneza hivi vitu kwa ajili ya kuangamiza, kazi yetu sisi kama Wakristo ni kusimama kidete, tukiomba, tukiwa kama askari wa Yesu, kuzivunja kazi za huyu mwovu Ibilisi. Maana kazi yake ni kuchinja na kuharibu. Ndiyo maana anachinja, anaangamiza, anateketeza watu. Jukumu letu kama Wakristo ni kusimama katika nafasi zetu, tukijua kwamba sisi ni askari wa Yesu, tukijua kwamba ufalme wa Mungu unatutegemea sisi kwa ajili ya kuziangamiza hizi kazi za yule mwovu Ibilisi. Kwa hiyo wajibu wetu kama Wakristo, tusimame katika nafasi zetu kwa kila mmoja mmoja. Wahubiri waendelee kuhubiri Injili, kila mmoja kwa nafasi yake. Maaskofu, wachungaji, wainjilisti kama mimi hapa ninahubiri ili usimame katika nafasi yako. Ni kipindi cha kuomboleza, kutubu ili kuziharibu kazi za huyu mwovu. Wale watu ambao hawamjui Mungu, ndio wakati sasa umefika waweze kumjua Mungu. Tukumbuke kwamba hapa duniani sisi ni wapitaji tu, sio mahala petu pa kukaa. Na jukumu kubwa la Mungu kutuweka katika uso huu wa dunia, ametuweka ili kusudi tumwabudu yeye, tumtukuze yeye, tumsujudie yeye. Hajatuumba ili tuabudu miungu mingine, maana Mungu wetu tunayemwabudu ni Mungu mwenye wivu. Hivyo nachukua nafasi hii sasa kukuomba wewe mtazamaji unayetazama muda huu, kama bado haujasimama vizuri, ndio wakati sasa wa kusimama vizuri. Unapoyaona yote haya yanatokea, ujue ni nyakati za mwisho kabisa. Hutapata nafasi nyingine tena ya kuungama dhambi zako. Hutapata nafasi nyingine tena ya kutubu. Hutapata nafasi nyingine tena ya kuacha uovu wako. Huu ndio wakati sasa wa kumrudia Mungu wako ili uweze kuona ufalme wake wa mbinguni. Zipo siku zinazokuja ambazo zitakuwa ni mbaya zaidi na ni za hatari zaidi. Na kuomba mpendwa mtazamaji, kama hauko sawa na Mungu, ni wakati ambao umefika wa kumtafuta Mungu. Ni wakati ambao umefika wa kumnyenyekea Mungu, kumtafuta kwa juhudi zako zote, kumtafuta kwa akili zako zote, kumtafuta kwa nguvu zako zote. Ni wakati mwingine sasa wa kuomba, kuombea wale watu ambao hawajamjua Mungu ili na waweze kumjua Mungu, ili Mungu aweze kuwanusuru na janga hili. Ni wakati ambao sasa tunatakiwa kusimama kama Wakristo, kuiombea dunia, kuiombea nchi, kuwaombea viongozi wa nchi, viongozi wa mikoa, viongozi wa wilaya, kuwaombea watumishi wa Mungu wanaosimama kwa ajili ya kuhubiri neno lake, wanaosimama kwa ajili ya kutenda kazi yake. Tuwaombee. Tukumbuke kipindi kile wakati wana wa Israeli walipokuwa wakipigana na maadui, Musa alipokuwa akishusha mikono yake, Israeli ilikuwa inashindwa. Lakini Musa akiinua mikono yake, Israeli inashinda. Kwa hiyo tunafundishwa kwamba tuwaombee watumishi, tuwategemeze, tuwainue ili tuweze kushinda katika hii vita. Tuweze kushinda katika hii vita.
Tuwaombee madaktari wetu. Angalia kama kule Italia madaktari walivyoteketea, madaktari ambao nchi inachukua gharama nyingi kwa ajili ya kuwasomesha, lakini angalia walivyokufa. Tuwaombee madaktari wetu, tuwaombee manesi wetu, tuwaombee watu wote wa afya, ambao tuwaombee ambao wako katika viwanja vya ndege kule na mipakani, ambao wanapokea wageni, maana huwezi kujua anayekuja amekuja vipi. Tuwaweke mikononi mwa Mungu ili Bwana azidi kuwapigania, kama maandiko yanavyosema kwamba mtu akikesha kuombea mji wake bila kumuhusisha Yesu Kristo akesha bure. Ndio maana ninawasihi tuzidi kuwaombea.